Mambo vipi mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, ni kukaribishe sana mtazamaji wa Kemgongo TV. Nikukumbushe tu kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kuyabonyeza hivi sasa ili uungane na wanafamilia wenzako ambao wapo hivi sasa ndani ya Kemgongo TV ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Kemgongo TV. Sasa karibu sana ndani ya dokezo za kimichezo, na leo hii ndani ya dokezo za kimichezo tunakwenda kumwangazia mshambuliaji mpya wa kikosi cha Young Africans ambaye kocha mkuu wa kikosi hicho, hapa namzungumzia Pedro Goncalves, amemhitaji katika kikosi hicho. Si mwingine ni Delson Maria au Liro maarufu kama Depu. Huyo hapo unayemshuhudia hivi sasa katika skrini yako ni nyota mwenye umri wa miaka 25, raia wa Angola ambaye pia anacheza katika klabu ya pale nchini Poland ambayo inafahamika kama Radomiak. Depu amewahi kupita katika klabu mbalimbali pale nchini Angola ikiwemo ni pamoja na Premio de Luanda, lakini pia akipita Gil Vicente ya Ureno, lakini pia akipita Vojvodina ya nchini Serbia, ambapo hivi sasa kama ambavyo nikwambia awali anacheza katika klabu ya Radomiak ya pale nchini Poland. Huyu ni pendekezo la kocha Goncalves akiweza kumhitaji katika kikosi hichi, kwani baada ya kuona katika kikosi chake kumekuwa kuna ubutu fulani hivi katika safu ya ushambuliaji, ni miongoni mwa jina ambalo amejipendekeza kocha huyu kuweza kumhitaji ndani ya kikosi hichi cha Young Africans. Nyota huyu Depu katika namna moja ama nyingine ni mchezaji ambaye pia alishawahi kufundishwa na kocha Goncalves katika timu ya taifa ya Angola. Hivyo kocha Goncalves anamjua in and out, yani nje na ndani mchezaji huyu katika namna moja ama nyingine, ambapo Depu ana rekodi nzuri sana ndani ya timu ya taifa ya Angola, ambapo ameendelea kuwa na kiwango kizuri chini ya kocha Pedro, ambapo katika timu ya taifa ya Angola amepachika goli 15 katika michezo 18 chini ya kocha Pedro. Hivyo kwa mwendelezo huo mzuri wa matokeo na performance ambayo amekuwa akionyesha Depu, inaonyesha kama inasogeza zaidi kocha kuweza kumhitaji katika namna moja ama nyingine. Na Yanga wana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumpata nyota huyu kutokana na ushawishi mkubwa zaidi wa kocha Pedro, ambapo tayari mimi na wewe tunavyozungumza hivi sasa uongozi wa Young Africans kupitia kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said wamekwisha kuanza kufungua mazungumzo namna gani ya kuweza kumvuta nyota huyo ndani ya viunga vya Jangwani. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Kemgongo TV ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe sana kama bado haujafanya hivyo, una nafasi kubwa kabisa ya kufanya hivyo ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.